Mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, tulisema kwa sababu siku hii ni siku ya mwanamke, tukasema tumtafute mwanamke ambaye siku zote za maisha yake anapambana mwenyewe. Kwa hali halisi mmemuona alivyo, lakini kama mnavyomuona amependeza hivyo, kajipendezesha mwenyewe. Alafu mkiniona nimependeza, msimtafute mwingine. Sijui kama mmenielewa. Fundi ni yeye jamani. Makofi na vigelegele kwake. Kwa heshima kubwa kabisa naomba nimpe maiki aseme maneno
Asante. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa majina naitwa Asha Shabani Degera, ni mzaliwa wa hapa hapa Magugu na ni mkazi wa hapa hapa Magugu. Mimi nimezaliwa nikiwa mzima, lakini baadaye nilikuja kupata ulemavu. Nafikiri ni zile sindano za wale watoto wachanga, nafikiri ndio walikosa, ni enzi za zamani sana. Na vile vile nimesomea shule ya msingi Kilimanjaro na nimejifunza ufundi VETA Arusha, chuo cha walemavu, na nikahitimu kwa miaka 3, na hatimaye sasa hivi mimi ni fundi na watoto watatu, najitegemea, nafanya kila kitu. Naamini kwamba mwanamke anaweza. Na tofauti ya huyo mwanamke, mimi pia ni mlemavu, na ulemavu wangu mimi unaonekana na si kwamba wa kujificha. Na kila mmoja hapa amekaa, huwezi kujua kwamba huyu mtu ni mlemavu au vipi. Sisi watu wenye ulemavu tunasema kwamba si kila mwenye ulemavu anaonekana. Kwa hiyo mimi naonekana, ni malkia wa nguvu, najiamini, najipenda.
Vigelegele kwake.
Asanteni.
Makofi na vigelegele kwake. Lakini hebu tuambie, ni mama wa watoto wangapi?
Mimi ni mama wa watoto watatu.
Jamani, ana watoto watatu, anawasomesha mwenyewe, anapambana mwenyewe kwa namna ambavyo ameweza. Kwa kweli ni malkia wa nguvu na ni jeshi kubwa. Makofi na vigelegele.